Ebana, hii ni sehemu ya tano ya The ABLAH. Sehemu ya nne tumeshuhudia namna ambavyo jamaa alicheza na akili za maafisa ambao walijifanya ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya, kumbe ni maafisa wapelelezi. Lakini kutokana na kwamba alitonywa na binti yake mdogo, basi akatoka kwenye huo mtego. So sehemu ya tano ni hii hapa. Kwa vile niliwapa ruhusa wafanyakazi wote waondoke tu muda wa kazi ukiisha, basi ofisi yote nilibaki mimi na binti msaidizi wangu. Nampenda huyu binti, anajali sana kazi kuliko kitu chochote. Haijawahi tokea siku ameondoka kazini kabla yangu. Kwa vile mida ilikuwa imeenda sana, nilimruhusu naye aondoke. Nilitoka naye ofisini tukaagana. Yeye akapanda gari yake na mimi yangu, tukaondoka, kila mtu akielekea njia yake. Niliendesha gari kwa kasi sana. Nilihitaji kuonana na kale katoto haraka iwezekanavyo. Nilikuja punguza mwendo nilipolikaribia geti la nyumba yangu. Hamadi, ABLAH huyu hapa getini. Sijui hata alikuwa anaelekea wapi. Nilimshuhudia akilifata gari langu baada ya kuliona. Nikashusha vioo na kumuuliza, "Unaenda wapi?" Nilimuuliza huku nimetoa kichwa kumchungulia. "Kuna jambo muhimu nafuatilia," kalijibu hivi kama kajitu kazima. Sijui nimezaa kajini mwenzenu, yani hata sielewi. Ila naomba tuzungumze kidogo kabla hujaingia ndani, alipendekeza. Nikamkubalia na nikamfungulia mlango, yani kwa yaliyotokea nilijikuta simpingi na mheshimu balaa. Akapanda kwenye gari, sikumkawiza, nikamuuliza, "Unajua mimi sielewi." Akanijibu, "Najua." Nikamshuhudia akinipa flash. Nikaipokea, akaniambia niweke kisha nitazame kupitia screen ndogo ya kwenye gari yangu. Nikatia agizo, nikaweka flash na kuwasha luninga yangu ndogo ya kwenye gari. "Punguza sauti," aliamrisha ABLAH. Sekunde chache baadaye nilichokiona kwenye screen kilinifanya nipigwe na butwaa. Nilimuona Mr. Conrad akiwa na watu watatu. Mmojawapo ni yule jamaa wa kuitwa Isaka. Roho yangu ikapasuka pa. Huyu rafiki yako amekuuza kwa vile sheria za nchi hazina mamlaka ya kumshika yeye, hivyo wamemtumia yeye ili awataje wanaomsaidia ndani ya Tanzania. Na serikali imempa pesa nyingi mno kwa ajili ya yeye kuwataja Watanzania wanaocheza mchezo huu, alisema hivi ABLAH. Sauti ya jinsi wanavyoongea haisikiki vizuri, ila ipo hivi. Alinyamaza kidogo, akameza mate kisha akaendelea. Hawa wamemtumia huyu mwenzako ili akuingize kwenye 18 zao. Alichokosea na mpaka sasa analaumiwa ni siku ile anakuja ofisini kwako kukwambia kuhusu hao watu wa Afrika Kusini, alitakiwa arekodi mazungumzo yako, lakini Mungu akakulinda mpaka anamaliza kuzungumza hakufanikiwa kunasa sauti yako, alisema ABLAH. Kumbukumbu ya siku hiyo ikanijia. Ni wiki moja tu iliyopita Conrad alikuja ofisini kwangu. Mara nyingi dili hizi huwa hatuongeagi kwenye simu, na tukiongea basi ni kwa mafumbo sana. Ina maana siku ile alikuja kunisnitch? Nilijiuliza mwenyewe huku jazba ikinijaa. Kwa sasa umakini wako inabidi uongezeke. Simamisha kabisa hizi biashara na usijadili na mtu yoyote mambo hayo. Haribu ushahidi wote ambao unahisi unaweza kukuweka hatiani. Kilichotokea ofisini kwako leo ni maigizo kati yako wewe na wao. Kila mmoja amevaa vizuri uhusika wake kwenye maigizo yale, ila wao wamekuzidi, maana muda wote walikuwa wanakuaminisha kwa kila wanachokifanya. Mfano, igizo la mwisho ndo linaweza kukuponza. Wamejifanya kutoleana maneno ya vitisho wenyewe kwa wenyewe ili kukuaminisha kuwa wao wako pande mbili. Hivi karibuni utaona kuna kundi moja litakufata kujifanya linataka kukusaidia kwenye kazi yao na kwamba wako kinyume na kundi jingine. Wana akili sana hawa jamaa, na walipagawa sana ulipowapigia simu na kuambia kuwa unawahitaji, maana kuna watu huwaelewi na hawakutarajia kabisa wewe uwapigie simu. Ndio maana hata wakachelewa kufika kwenye kikao. Walikuwa wanajadiliana waje au waahirishe, wapange mpango mwingine. Na baada ya majadiliano wakaja na mbinu nyingine ya kutumia pesa kukuingiza kwenye mtego. Ndio maana wakakuingizia pesa yote. Moja ya udhaifu wako walioambiwa na Conrad ni kwamba unapenda sana pesa. Ndio maana wao wakawa wanakuvuruga akili kwa kukutajia pesa. Kitu usichokijua, huu mchezo ulikuwa unafuatiliwa mubashara hadi na rais Ikulu, alisema ABLAH. Mapigo ya moyo wangu yakapiga kwa fujo. Uzito wa suala hili sasa niliuona kwa uhalisia wake. Nilibaki kimya tu.
Sasa nikamtazama huyu mtoto mdogo. Mimi sasa ndio nilikuwa kama mtoto kwake. Sasa nifanyeje? Ilinibidi kuuliza. Muda wote kuwa makini, alisema hivi, kisha akafungua mlango na kutoka nje ya gari. Nilidhani atarudi ndani, lakini sikumuona kukatiza mbele ya gari. Ilibidi nishuke. Nikashangaa kumuona tayari amefika mbali na anakatiza kona mojawapo ya kuingia mtaa wa pili. Nimfate? Nilijiuliza. Hapana, nilikajijibu. Nahisi anajitambua kuliko mimi ninavyodhani. Nilijijibu hivi huku nikiingia ndani ya gari na kisha kubofya honi mfululizo. Gift akaja kufungua, nikaingia ndani. Wakati nataka kuingia chumbani kwangu, muda nafungua mlango, nikasikia sauti ya Gift akiniita. Baba! Niligeuka kumtazama. Inabidi ukaongee na ABLAH. Leo amekataa kabisa kula kutwa nzima. Maneno haya yalinishangaza. Nikaacha kabisa zoezi la kufungua mlango. Nikapiga hatua moja kumsogelea Gift. Kwani amekuaga anaenda wapi? Ilibidi nimdadisi Gift. Ajabu, swali langu likamshangaza sana. Hapana, hajatoka kabisa leo ndani. Muda wote tu yupo ndani amelala. Maneno haya yalikuwa kama maji baridi mwilini mwangu. Yalinishtua na kunisisimua. Yaani unamaanisha ABLAH yupo ndani? Niliuliza kwa mshangao. Ndiyo baba, amelala, alijibu bila wasiwasi. Na keki mlioenda kununua iko wapi? Niliuliza swali jingine la mtego kwa Gift. Keki? Alishangaa Gift, na mimi nikashangaa yeye kushangaa. Kwani baba ulituagiza tununue keki leo? Alimalizia na swali hili ambalo lilinivuruga kabisa akili. Nikajiuliza, ina maana yule aliyekuja mchana ofisini kwangu ni nani? Si ni ABLAH yule, akaniambia wametoka kununua keki. Nilijiwazia mwenyewe huku nikipiga hatua kuingia chumbani kwa ABLAH. Lo! Nilishangaa na roho yangu. Nilimkuta binti yangu ABLAH amelala usingizi 444. Miguu ilinicheza kwa mshangao. Tukio la kukutana na ABLAH nje ya geti langu likanirudia. Nikajiuliza, yule ni nani na huyu aliyelala hapa ni nani? Ni nini kinaendelea kwenye hii dunia? Usikose kufuatilia mwendelezo wa kisa hiki sehemu ya 6. Inaitwa The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni Omar Zongo, kutoka ndani ya ulimwengu wa SimuliziZinaishi.